Bana, hizi ni video clip nyingine ambazo bidada Irene Uwoya anaendelea kuzipost kwenye ukurasa wake wa Instagram akituonyesha namna ambavyo anaenjoy maisha na kula bata pia vile ambavyo inatakikana, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kushare matukio sana, na siku za hivi karibuni alionekana Dubai, lakini mara baada ya kurudi kutoka Dubai tu safari ikaanza tena kwenda visiwani Zanzibar ambapo yuko huko mpaka hivi sasa. Maswali ya mashabiki yamekuwa ni mengi sana kwa Irene Uwoya kutokana na wengi kuhoji na kujaji nini hasa ambacho bidada huyu amekuwa akikifanya hasa mpaka kula bata kiasi hiki. Tunawashuhudia Bongo Movie wengi lakini hawana exposure kubwa kama ambayo yuko nayo Irene Uwoya. Sio maneno yangu, ni maneno ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia pia huko mtandaoni kwa namna ambavyo amekuwa akiishi maisha yake ya kila siku. Irene Uwoya ameendelea kushare video na matukio tofauti tofauti akiwa Zanzibar, na hizi video ambazo ameshare leo ni video ambazo zimepelekea mashabiki kucomment, kila mmoja anajisikia lake, na mmoja kati ya mashabiki wamemfananisha Irene Uwoya na mdoli. Unafahamu midoli namna ambavyo ipo, so shabiki ameamua kuitumia picture ya mdoli na kumpicture Irene Uwoya kutokana na muonekano ambao yuko nayo kipindi hiki hapa ambacho tunamuona kwenye bata refu sana kipande cha Zanzibar. Sasa yeye Irene Uwoya mwenyewe kama ambavyo ulimsikia siku za hivi karibuni, aliamua kuachana na biashara ya baa kwa sababu ameokoka na sasa hivi anadili na mchongo wa vipodozi kama nini. So unavyomwona anang'aa hivi na nini, ni moja kati ya njia za kutangaza pia biashara yake ya vipodozi na vitu vingine kama hivyo. So shabiki amemfananisha Irene Uwoya na mdoli, na hii ni kutokana na hizi video ambazo unaziona hapo. Hebu ziangalie pia na wewe una nafasi ya kuniambia hapo kwenye uwanja wa comment, wewe ungemfananisha Irene Uwoya na nani, au ungepewa nafasi ya kumpa Irene Uwoya AKA, ungempa AKA gani? Video ni hizo hapo. Asante kwa DSTV, wanakuambia biriani liendelee. Endelea kutufuatilia SamMisago TV kama chanzo chako namba moja cha habari, na usiache kusubscribe kama bado hujafanya hivyo kwenye YouTube channel ya SamMisago ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka.